Alikuwa na mwanamke mwenye ugonjwa mbaya sana, ugonjwa wa kutokwa damu kwa miaka 12. Alitumia mali zake kwenda kutafuta tiba, kazunguka huku na kule, alikatishwa tamaa.
Kaishi maisha ya dhiki kama mtu mwenye fedheha, kukaa kati ya wenzake ilikuwa ni dosari. Kutokwa damu daima alikuwa jambo jema, kasikia uponyaji mkuu, mara moja kachangamka.
Aliamini bila shaka, akigusa tu atapona. Kagusa pindo la tabibu mkuu, muujiza ukamfuata. Ndipo Yesu akagundua imani iliyo thabiti. Je, ni nani aliyenigusa? Mama yule kajawa hofu. Aliamini bila shaka, akigusa tu atapona. Kagusa pindo la tabibu mkuu, muujiza ukamfuata. Ndipo Yesu akagundua imani iliyo thabiti. Je, ni nani aliyenigusa? Mama yule kajawa hofu.
Aliogopa kusimama, kujitokeza kwake Yesu, kama watu wengine leo waogopa kumgusa.
Hebu tazama kwa makini, sogea karibu na Yesu, gusa pindo lake kwa imani, amini na utapokea. Imani yako ni thabiti, kupita pasipopitika, kuona amani kama shwari, hata kama ukiwa mpweke. Hebu tazama kwa makini, sogea karibu na Yesu, gusa pindo lake kwa imani, amini na utapokea. Imani yako ni thabiti, kupita pasipopitika, kuona amani kama shwari, hata kama ukiwa mpweke. Hebu tazama kwa makini, sogea karibu na Yesu, gusa pindo lake kwa imani, amini na utapokea. Imani yako ni thabiti, kupita pasipopitika, kuona amani kama shwari, hata kama ukiwa mpweke.